Kama naumwa, lakini hili swala atalisemea. Hivi mbona viongozi wanakuwa wanakurupuka sana kwenye maamuzi haya? Mmekurupuka kwenda kuuza tiketi, mnauza tiketi za Benjamin Mkapa. Oh, Kafu imeturuhusu uwanja kutumika Benjamin Mkapa. Nyie kawaambia nani? Haya, Kafu anakuja kukagua uwanja, uwanja bado, uwanja ufai kwa matumizi haya. Zanzibar. Haya, kuna sisi mashabiki tulokatia VIPB kwa Mkapa, hatuna uwezo wa kwenda Zanzibar, hatuna hela za gesti, hela za hoteli. Hela zetu vipi mnaturudishia? Maana sio makosa yetu, yala, sio makosa yetu kusema kwamba sisi ndo tumehusika na hiyo. Walokata tiketi za mzunguko kwa Mkapa zile 7,000 walokata VIPC, walokata VIPB, vipi mnarudishia hela zao? Hela mnarudisha hivi? Kwa nini msingefanya mawasiliano kwanza na Kafu? Najua huyu ni Chiko na Ahmed Ally ndo.
Bana, unaweza ukasema penzi la mashabiki wa mnyama Simba pamoja na uwanja wa Benjamin William Mkapa ni kama tayari limeingia ruba, ama unaweza ukasema bundi amekwisha tua kwenye viunga vya Msimbazi, nikiwa na maana ya kwamba wakati tukiwa tunasubiri mchezo wa raundi ya kwanza wa kombe la shirikisho, nazungumzia fainali, wenyeji watakuwa ni RS Berkane ambao watakuwepo kwenye mji wao wa Berkane, wanaomkaribisha mnyama Sports, namzungumzia mnyama mkali Simba ambaye kwa sasa yuko nchini Morocco. Zimetoka taarifa ambazo zimezua taharuki kwa mashabiki, huku zoezi la ukatwaji wa tiketi likiwa linaendelea toka jana, na itakumbukwa juzi tayari taarifa ya namzungumzia afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally alitoa taarifa ama alizindua program pamoja na vituo maalum ambavyo vitakuwa vinauza tiketi. Kwa hiyo watu walikuwa wamekwisha anza kuuza tiketi, na sasa kinachozunguka mtandaoni ama pressure iliyoko kwa mashabiki wa Simba, na kama jinsi nilivyosema ni kama penzi la mashabiki wa Simba na uwanja wa Benjamin William Mkapa ni kama limeingia ruba, ni baada ya taarifa ambazo zilianza kusambaa awali kwamba mchezo umehamishiwa kwenye uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar, kitu ambacho kiliibua tafrani, na ukizunguka kwenye mitandao ya kijamii utaona namna ambavyo mashabiki walianza kutofautiana mwanzo. Lakini baadaye taarifa imeendelea kutolewa na mpaka tumekuja kuipata sasa barua ambayo CAF wao waliwaandikia Simba ambayo inaonyesha ni tarehe 14, kwa maana kwamba viongozi wa Simba walilala wakiwa wamepokea taarifa ya CAF. Ni taarifa gani tutakuja kuiona baadaye, lakini kwa sasa mimi nataka nikurejeshe nyuma tumsikilize naibu waziri wa michezo, namzungumzia Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma alipokuwa bungeni akiwathibitishia umma pamoja na Watanzania mawasiliano ambayo yalikuwa yakifanyika na kwamba uhakika ulikuwepo mchezo utachezwa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa maarufu kama Lupaso, kabla ya hiki ambacho kimekuja kuibuka sasa. Tumsikize kwanza Mheshimiwa Waziri.
Kikao kirefu cha kwenye simu na commitment ya serikali ni ile ile kuhakikisha mechi hii ya fainali kati ya Simba na Berkane ya tarehe 27 ya mwezi huu, ambayo ni mechi ya kihistoria sana, inachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hatutakuwa tayari kupokea kitu chochote chini ya hapo, na kama ambavyo nimesema, serikali imefanya kila inaloweza ikiwemo kuajiri kwa dharura mkandarasi mwenye uzoefu mkubwa katika masuala ya kutengeneza pitch ili kuhakikisha uwanja ule unatengemaa. Na jana usiku mimi binafsi nilikuwa na kikao kirefu cha kwenye simu na viongozi wa CAF akiwamo Rais Daktari Motsepe ili kuhakikisha kwamba wanatusaidia na wao wenyewe wanatuletea consultant wa kimataifa kuhakikisha tunashauriwa vilivyo namna ya kutunza pichi ile. Kwa hiyo nimtoe hofu Mheshimiwa Shangazi na wapenzi wengine wa mpira wa miguu wakiwemo wapenzi wa Simba, mechi ile itachezwa pale pale na hakuna mahali inaenda, na tukio hili la kihistoria litafanyika mbele ya macho yao.
Ni taarifa ya naibu waziri utamaduni, sanaa na michezo ambaye wizara hiyo inaongozwa na Profesa Palamagamba Kabudi, naibu waziri wake ni Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma ama Mwana FA kama jinsi ambavyo anajulikana hivyo. Hiyo ilikuwa ni taarifa ambayo alikuwa akiwathibitishia, na ni baada ya kufanya ukaguzi, kujiridhisha na kila kitu ambacho kilifanyika kwamba pitch ya Benjamin William Mkapa iko tayari kwa mpambano ama tayari kwa mchezo huo. Sasa wakati kumeibuka na hii tafrani, namzungumzia mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club mzee Crescentus Magori, jina lake kidogo ni gumu. Yeye bana ametuma ujumbe ambao ni kama vile pia umeleta pressure fulani kwa mashabiki na unafikirisha, na ndipo maswali yalipoanza kuibuka. Hem, tuisome tuitazame kwanza hii barua ya mzee Crescentus Magori ambayo unaiona hapo. Mzee Crescentus Magori bwana, yeye ameandika tayari ticket, barua yake ameandika kwa Kiingereza, lakini kwa lugha adhimu ya Kiswahili tafsiri yake anasema tayari ticket 12,000 zimeuzwa kwa ajili ya mchezo wa Simba dhidi ya Berkane Mei 25. Inawezekana vipi CAF kuhamisha uwanja hadi Zanzibar? Uwanja wa Amani hauwezi kuchukua watazamaji zaidi ya 15,000. Hiyo sababu ya hali ya hewa ya mvua ambayo inaonyesha tarehe hiyo. Kwa huko Dar es Salaam hakutakuwa na mvua. CAF waweke uwanja wa Benjamin Mkapa ili kuepusha fujo. Hiyo ni barua ambayo ameandika mjumbe wa bodi wa wakurugenzi ya Simba mzee Crescentus Magori. Sasa baada ya barua hiyo ya Crescentus Magori ambayo inaeleza kwamba tiketi zimekwisha uzwa takriban 12,000, wakati taarifa zingine zikiwa zinasema tiketi 15,000 mpaka sasa mpaka 17,000 zimekwisha uzwa, mashabiki wakiwa wanamiminika kwa wingi. Tutazame hali ya pitch ama tutazame hali ya uwanja wa Benjamin William Mkapa unavyoonekana kwa sasa. Hali ya uwanja jinsi ilivyo. Hiyo ni pitch ya Benjamin William Mkapa kama jinsi ambavyo inaonekana. Pitch imetulia kweli kweli, ni baada tu ya kufanyiwa marekebisho ya muda mrefu. Itakumbuka kwamba tukiachana na hii fainali ya Simba dhidi ya RS Berkane, lakini pia Tanzania ni wenyeji ama ni waandaaji wa michuano ya CHAN tukishirikiana na majirani zetu Kenya pamoja na Uganda, lakini pia hata AFCON ya 2027 sisi ni waandaaji. Kwa hivyo kuna mabadiliko makubwa yamefanyika ikiwemo eneo la kuchezea na hata viti, kwa maana ya kwamba yale maeneo ya sasa tusome taarifa ya RS Berkane ambao wao wameituma kwenye ukurasa wao rasmi wakithibitisha kupokea maelekezo kutoka CAF kwamba uwanja umebadilishwa, si Dar es Salaam tena Benjamin Mkapa, na ni visiwani Zanzibar kwenye uwanja wa New Amaan Complex. Barua ya Berkane bwana imeandikwa kwa Kiarabu, lakini tumebahatika kuipata tafsiri ya Kiswahili na mimi nakusomea. Taarifa ya Berkane yenyewe inasema kama unavyoona kwa Kiarabu hapo, lakini kwa Kiswahili taarifa inasema uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar umeteuliwa kuwa mwenyeji wa mkondo wa pili wa fainali ya kombe la shirikisho. Sasa Berkane inawafahamisha mashabiki wake kuwa shirikisho la soka Afrika CAF limeamua kuandaa fainali ya kombe la shirikisho la Afrika 2024-2025 kwenye uwanja wa Amani visiwani Zanzibar. Uwanja wa kimataifa wa mjini Amani utakuwa wenyeji wa mchezo wa mkondo wa pili wa fainali ya kombe la shirikisho Afrika msimu huu kati ya RS Berkane na wenyeji wao Simba ya Tanzania saa 12 za jioni kwa saa za huko, lakini ni saa 8 mchana kwa saa za Morocco. Na mwisho kwenye para ya mwisho Berkane wakamalizia wanasema Berkane wanafuatilia kila kitu na wanajua, tunajua kila kitu kuwa uwanja wa Mkapa kwa sasa umebadilishwa na hautachezewa tena. Hiyo ndio barua ya Berkane. Sasa wakati hiyo ikiwa ni barua ya Berkane, Simba Sports Club nao hawakuchelea, wakawa wametoa taarifa kuwajuza mashabiki wao nini ambacho kinaendelea. Sasa tuisome Na barua ya Simba yenyewe ambayo imetolewa. Simba Sports Club bwana, barua yao ambao wenyewe wameitoa haikuwa na maelezo mengi, imeandikwa tu taarifa rasmi kuhusu uwanja wa mchezo wa marudiano. Ni Simba ndio walikuwa wameandika kwamba taarifa rasmi kuhusu uwanja wa mchezo wa marudiano wa fainali ya kombe la shirikisho Afrika itatolewa baada ya mchezo wa awali utakaochezwa Jumamosi Mei 17. Hiyo ndiyo taarifa ya Simba, kwamba taarifa sasa ya ni wapi tutacheza mchezo wa pili. Simba wao wamesema taarifa itatolewa baada ya mchezo wa kwanza, mchezo wa siku ya Jumamosi. Sasa kuna maswali kadha ambayo yamekuja kwa mashabiki, wadau wa soka kwamba viongozi wa Simba wanawaza nini tukirudi kwenye ufikiriaji wa kawaida, kama wanaamini na sio kuamini tena kwamba tayari CAF wamekwisha toa taarifa. Sasa Simba kwa sababu walikwisha ipokea taarifa, kwa nini wasistopishe ama wasizuie ama wawape taarifa mashabiki wao kwamba sisi Simba Sports Club kuanzia sasa zoezi la kununua tiketi kwa ajili ya mchezo wa Simba sisi wenyeji dhidi ya RS Berkane kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa kwenye vituo vyote Dar es Salaam, zoezi limesitishwa. Kwa nini Simba asitoe taarifa hiyo? Lakini unaiona taarifa ya Simba inasema mpaka mchezo wa mkondo wa kwanza siku ya Jumamosi tarehe 17 utakapomalizika ndipo watakapotoa taarifa ya wapi mchezo wa marudiano utachezwa. Haya ni miongoni mwa mapungufu ambayo ni dhahiri, haihitaji hata kutumia D mbili. Viongozi wa Simba wanasema, tunaweza tukasema kwamba wamekwenda mrama, na ni moja kati ya mapungufu ambayo binadamu wanakuwa nayo, kwa sababu si mpaka huo umesoma chuo kikuu sana ndio uyapate mawazo ya kwamba tuambie mashabiki kwa sasa wasimame kununua ticket. Si mpaka usome chuo kikuu, hapana, ni mawazo tu ya kawaida. Lakini huenda viongozi nao pia wanawaza kwamba kwa sasa focus waiweke kwenye mchezo wa fainali siku ya Jumamosi, kwamba labda tukisema tudili na taarifa za mabadiliko ya uwanja, labda tutawatoa mashabiki kwenye ile mudi waliokuwa nayo na wahamisha sasa wakabaki na sintofahamu ya nini cha kufanya. Lakini sasa tukumbuke hapo hapo wakati Simba wanawaza kwamba tufocus na mchezo wa Jumamosi tusitoke kwenye reli, mashabiki wanaendelea kununua tiketi. Kipi kinachofuata sasa? Taarifa ya CAF yenyewe imetolewa rasmi ikiwa inaeleza na utaiona hapo taarifa ya CAF yenyewe inaonyesha kwamba mchezo utachezwa kwenye uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Itazame hapo taarifa kutoka CAF. Sasa taarifa hiyo ya CAF wakati ikiwa inaeleza mchezo utachezwa Benjamin, itachezwa New Amaan Complex bana, ikaambatana na baadhi ya mashabiki, picha za mashabiki bana, wenyewe wakionekana wamefura kweli kweli kwa hasira baada ya taarifa kuwa ni tofauti tofauti na jinsi ambavyo taarifa zilikuwa mwanzo kwamba mchezo utachezwa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Mashabiki wanaonekana wamefura kweli kweli. Lakini mwisho sasa kwa kumaliza, kama wanavyosema anapokuwepo Kulwa basi mkosi Doto, ama anapokuwepo Doto huwezi kumkosa Kulwa. Mjumbe wa bodi mjumbe wa bodi ya wakurugenzi pia wa Young Africans ni Alex Ngai, na yeye akaposti bwana kwenye ukurasa wake tafsiri ambayo ukisoma comment ni kama lilikuwa ni dongo kwa watani zao Simba. Ukisoma taarifa hiyo utaiona hapo taarifa jinsi ambavyo Alex Ngai yeye ameandika, ndugu yangu salama, na unaiona picha hapo ni mjumbe huyo wa bodi ya Yanga Alex Ngai akiwa ameambatana na makamu wa rais wa Young Africans, anamzungumzia Arafat Haji, lakini chini Alex Ngai ameandika ndugu yangu salama, wiki ijayo nitakuja huko, na akaambatanisha na viemoji ama kipicha kile cha kiemoji kinaashiria kicheko. Utakumbuka kwamba Yanga ni mahasimu wa Simba. Kwa hiyo kuna kila kinachoendelea basi na yote hii ni kuona namna gani mchezo wa mpira unazidi kuwa pendwa. Sasa mimi niliona tu ni kupitisha kwenye taarifa hizo, lakini kinachoendelea kwa sasa ni kwamba mchezo wa Simba dhidi ya RS Berkane mkondo wa pili tarehe 25 hautachezwa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa kama ambavyo iliarifiwa awali. Na sasa CAF wao wametoa taarifa ni kwamba mchezo huo utachezwa kwenye uwanja wa New Amaan Complex ulioko visiwani Zanzibar. Na taarifa zilizoko kwa sasa ni kwamba RS Berkane bwana wamekwisha anza kufanya booking za hoteli kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo wa marejeano tarehe 25 dhidi ya Simba. Sasa watu wanajiuliza kwa nini RS Berkane na inaelezwa kwamba toka tarehe 14 RS Berkane wakaanza taratibu za kufanya booking pamoja booking za hotel na hata viwanja vya kufanyia mazoezi pindi watakapokuja kwenye mchezo wao na marejeano. Sasa watu wakaanza maswali kwamba kwa nini RS Berkane waanze kufanya booking za hoteli pamoja na kutafuta viwanja vya mazoezi tarehe 25. Walitoa wapi taarifa ya kwamba mchezo umebadilishwa uwanja, si Benjamin William Mkapa na ni Zanzibar, mpaka waanze kufanya booking huko visiwani Zanzibar? Sasa unarejea kwenye taarifa ya CAF ambayo barua inaonyesha ilitoka tarehe 14 kuwajulisha viongozi wa Simba kwamba kuna mabadiliko ambayo CAF wameyatoa. Mchezo hautakuwa Benjamin Mkapa na mchezo utafanyika kwenye viwanja vya New Amaan Complex Zanzibar. Kwa hiyo ni rahisi tu kuelewa kwamba RS Berkane baada ya kuona taarifa hiyo Simba amepelekewa, ni manake kama Simba alipewa taarifa toka tarehe 14 kwamba mabadiliko ya uwanja yametolewa, si Benjamin Mkapa na ni visiwani Zanzibar. Kwa hiyo hata RS Berkane kama wapinzani wenza wa Simba, maana yake na wao pia walipewa taarifa. Sasa kwa yale maswali ya kwamba kwa nini Berkane waanze kubook hoteli pamoja na viwanja vya mazoezi, maana yake taarifa iliwafikia toka jana. Kwa hiyo viongozi wa Simba taarifa wanayo toka jana kwamba toka tarehe 14 kwamba mabadiliko ya uwanja ni hayo. Lakini swali linakuja, kwa nini hawakuwapa taarifa mashabiki wao waache kununua ticket? Hilo ndilo swali. Lakini naweza nikarejea kwenye ufikiriaji wa kawaida, huenda Simba wanawaza kufocus zaidi na mechi yao ya mkondo wa kwanza. Mimi naitwa Rashid Kasim, mtu ambaye amekufanya ututazame kwa ubora, na yote haya ambayo umeyaona nyuma kamera amesimama mtaalamu anaitwa Junior Matthew, Big Boss mwenyewe. Bana, mimi nakuacha, lakini nakukumbusha tu usisahau kusubscribe channel hii bora ya Kajenjere TV ili uwe wa kwanza kupata updates zote muhimu, lakini hata exclusive interviews kama hizi. Lakini tukiwa tunaangazia mchezo huo wa mkondo wa kwanza Simba dhidi ya RS Berkane, mchezo ambao utachezwa kwenye dimba ama kwenye uwanja wa Berkane, mchezo uwanja ambao unachukua takriban mashabiki 15,000 mpaka 16,000. Kwa sasa mimi nakuacha mpaka wakati mwingine.